Marekani imejikuta ikidungua ndege yake yenyewe wakati wakifanya mashambulizi dhidi ya Wahuthi wa Yemen. Jeshi la wanamaji la Marekani limeiangusha bila kukusudia ndege yake ya kivita FA-18 katika tukio la moto kwenye Bahari Nyekundu. Pentagon ilitangaza muda mfupi baada ya kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu shambulio jingine lililofanikiwa la mashambulizi dhidi ya watu wanaodaiwa kuwalenga Wahouthi nchini Yemen. Ndege ya FA-18 ilidunguliwa na meli ya USS Gettysburg baada ya kupaa kutoka katika shehena ya ndege za USS Harry S. Truman. Kamandi kuu ya Marekani CENTCOM imethibitisha mapema Jumapili asubuhi. Marubani wawili wa jeshi la wanamaji waliweza kuondoka kwenye ndege hiyo ya kivita na kupatikana wakiwa salama, ingawa mmoja alipata majeraha. Hata hivyo, wakati ambapo Marekani inaidungua ndege yake ni wakati ambapo walikuwa wakiendesha operesheni katika maeneo hayo wakiwasaka Wahouthi na wamejikuta wakidungua ndege yao. Tukio hilo limetokea wakati ndege za Marekani na Uingereza zilipokuwa zikifanya mashambulizi mapya ya milipuko kulenga maeneo yanayodaiwa ya kuhifadhi makombora na vituo vya amri za kijeshi mjini Sanaa ili kuvuruga na kudhalilisha shughuli za Wahouthi, kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari ya CENTCOM iliyotolewa mapema Jumamosi usiku. Wakati wa operesheni hiyo, vikosi vya CENTCOM pia vilidungua ndege nyingi za Wahouthi za njia moja na kombora la kupambana na meli ASCM kwenye Bahari Nyekundu, jeshi la Marekani lilisema. Operesheni hiyo ilihusisha mali ya jeshi la wanahewa la Marekani na jeshi la wanamaji la Marekani pamoja na ndege ya FA-18, ambapo taarifa hiyo ilibainisha. Saa chache baadaye jeshi la Marekani lilikiri kwamba USS Gettysburg ilirusha kimakosa FA-18, ndege ambayo ilishambuliwa, lakini haikubainisha ni silaha gani iliyotumika kuiangusha ndege hiyo. Kwa sasa uchunguzi unaendelea ili kubaini mazingira halisi ya tukio hilo. Kamanda wa meli hiyo hutumika kama kamanda wa ulinzi wa anga kwa kikundi cha makombora anayehusika na kudungua na kupunguza vitisho vinavyoingia. Vikosi vya Marekani pamoja na washirika kadhaa vimekuwa vikiendesha operesheni inayofahamika kama Prosperity Guardian, ujumbe wa kulinda ndege zisizokuwa na marubani, lakini pia kulinda meli za wafanyabiashara katika Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden kutokana na vitisho vya Wahouthi. Kwa muda wa miezi 14 iliyopita, kundi hilo limedai kuwa limeangusha MQ-9 Reapers kadhaa, lakini kupotea kwa ndege hii ya FA-18 kutokana na tukio la kuiwashia moto Houthi ya huko Yemen ni mara ya kwanza kwa ndege ya Marekani kupotea wakati wa misheni ambayo imefanywa na Wamarekani wenyewe. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo ameikuta Marekani baada ya kuishambulia ndege yake katika operation za kuishambulia Houthi ya Yemen, ambapo walikuwa na mpango wa kushambulia katika eneo la Sanaa huko nchini Yemen. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii, utapata mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.